Vanessa Mdee siku zinavyozidi kwenda design kama anazoea na pengine sasa hivi naye Uswahili unaanza kumuingia na kuona kwamba haina namna tu, lazima ajibizane na haya ya walimwengu ambayo yanazungumzwa juu yake. Sasa ameweza kupost by the way hii kupitia Instagram yake. Hapa ni kama aliweka kwanza hii behind the scene ya ile kwenye wimbo wake wa moyo, sio? Ya, na akaweza kuandika ujumbe kwamba nasikiaga nimekomaa hata sijui maana yake kwenye upande wa mwili low. Mimi kitu najua ninakomaa kwenye pesa na kazi, hayo mengine mjadiliane mtaa wa saba. Sasa unajua by the way watu wamekuwa wakimshambulia sana V Money ama Vanessa kwamba amekomaa mwili na nini, wakawa wanamcompare na Naika, I mean Naika ambaye huyo ndo girlfriend mpya wa Jux. Unajua zile. Na kuna wengine kama jana nilizungumza, kuna comment moja niliona anasema kwamba Jux kule alikuwa anavumilia vingi na vitu vingine kama hivyo. So design ameona kama isiwe tabu sasa hivi ni akubali, lakini nijibu pale inapowezekana.
Amekomaa anamuita bibi. Umezungumzia issue kwamba Vanessa pengine ameamua kuwa Mswahili ili kujibizana na watu mitandaoni, unajua vitu kama hivyo. Lakini sometime inapobidi inabidi kidogo uzungumze kwa sababu kama inatokea kundi la watu fulani wanakuwa hivyo wanakuzungumza umekomaa na vitu kama hivyo, kwa upande wako lazima kidogo uone kuna shida. So kwa Vanessa, kwa ambacho amekiandika hapo, kwanza nampa kama max zaidi ya 100 hivi asilimia, kwa sababu yeye anasema anasikia watu wanasema amekomaa, lakini kwake yeye hiyo sio shida, yeye anakomaa kwenye pesa. Yeah, so ni vema ukomae kwenye pesa kuliko wewe, hakuna haja ya kulifikiria sana kwamba nimekomaa alafu likuumize kichwa. Wewe komaa kwenye pesa, na hiyo ni jibu zuri sana, pengine itapunguza pia speed wale ambao wanamzungumza kwamba V-Money amekomaa na vitu kama hivyo, lakini yeye kwa upande wake anakomaa kwenye pesa. Hiyo ikimaanisha kwamba yuko busy kutafuta hela, na kweli yuko busy kweli kweli yani.
Sawa, sasa hata ukipita kwenye Insta story yake by the way, tangia jana amekuwa akishare baadhi ya quotes mbalimbali ama posts za watu ambazo zilishapostiwa zamani na yeye anazipost, na hizi nyingi zilikuwa zinalenga wale watu ambao wamekuwa wakiwaona wanawake weusi kama sio watu, yani wanawadharau, wanawachukulia poa hivi, unajua zile, na inaonekana pengine hii inamuumiza sana, unajua, kwa sababu hata ukienda kwenye comments za page ya Naika watu wengi wameona kama wanamdharau Vanessa kutokana na rangi yake na vitu vingine kama hivyo, unaona, wanaona kama Jux kapata keki kutokana na kwamba Naika ni mweupe na nini. So inamuumiza hii nyingine kwamba watu wamekuwa wanawachukulia poa wanawake wenye asili ama rangi ya weusi.
Alafu cha ajabu sasa unajiuliza hao ambao wanakwenda ku comments kwenye page ya Naika na kumdisi Vanessa kwa rangi yake ni watu wa aina gani wao wenyewe pia? Rangi zao zikoje? Umeona, unakuta mwisho wa siku ni mtu ambaye pia ni mweusi. So sometimes unajua mtandaoni, watu wa mtandaoni si watu sana kuwachukulia serious. Mtu anaweza kama tu kwenda kuandika kitu ili kupata labda reaction kubwa ya watu, umeona zile, yani kuanzisha gumzo mtandaoni, kuanzisha mada watu wazungumze sana. So sometimes baadhi ya maoni ya watu mtandaoni kuna haja ya kuyaacha tu. Umeona, mtu mwingine anaandika, unafikiria alikuwa anafikiria nini mpaka anaandika kitu kama hichi. So akili za watu huko mtandaoni unawahitaje?
Netizens.
Ni kuacha tu na maisha yao.
Anyways, nimetazama baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimshambulia V Money na yeye sasa hivi ameona isiwe tabu. Nimeona Flaviana Matata jana akamtetea na tushaizungumza hiyo story kutokana na kile ambacho kimekuwa kinaendelea. Unajua Vanessa alikuwa baada tu ya kujibu juzi ile kuelezea issue nzima kuachana kwake na Jux na vitu vingine kama hivyo, na kueleza kwamba anakerwa na maneno ambayo yanazungumzwa juu yake huku social media. Sasa hivi ameona hayo anaenda front kujibu. Kwa mfano hili la kusema amekomaa, wamekuwa watu wakitembea nalo muda mrefu sana, na kuna wengine wamekuwa wakimzingua kusema kwamba Vanessa anadanganya umri na nini, yeye ni mkubwa afu anajifanya mdogo na vitu vingine kama hivyo. Tunafahamu kadhia hii imewakumba watu wengi ujue.
Sema shida iko wapi sasa? Shida ya kumjibu mtu ambaye anazungumza, unampa nguvu ya kuzungumza zaidi. Hiyo ndio shida sasa.
Chifu, usidhani ni rahisi kuvumilia maneno ama matusi ambayo yanatokana huko social media. Kuna matusi mengine ukiangalia hauwezi ukayasoma mara mbili, hayavumiliki, unaelewa zile. So mimi naelewa kitu ambacho Vanessa anapitia kwa sababu tunafahamu inakuumiza kiasi gani, alafu ukizingatia kwamba Jux sasa hivi anavyotamba na huyo na Naika, unajua zile bata mara Zanzibar, kwa mfano sasa wapo Zanzibar na umeona vurugu zinazofanyika kule Zanzibar, unaelewa eh? So unaweza ukapata picha na ukaelewa jinsi gani ama maumivu ambayo anayapitia. Haimaanishi kwamba bwana anampenda Jux, lakini hapana, kwa mtu ambaye ulishakuwa naye kwenye mahusiano ikitokea mpata mtu alafu tena watu wanamchukua yule mtu ambaye yuko naye yuko na ex wako kama silaha ya kupigia wewe, unaweza kaelewa ni jinsi gani pengine inakuwa inakugusa ama inakuumiza.
Mimi ningependa basi wamwache Vanessa tu, ifike wakati wamwache.
No, akaushe, tunajua zile ni ngumu kuvumilia, lakini kama anaweza piga kimya, tunajua mwisho wa siku maisha yaendelee. Au kama vipi?
Maana kuna baadhi ya watu wanaamua tu kujitoa katika mtandao. Umeona kama Gomez aliamua yeye akae pembeni kabisa na masuala ya Instagram.
Yeah, Selena alitoa hapo kwenye simu yake akawa anaposti kutumia simu ya rafiki yake, unaelewa zile. So maybe sasa Vanessa hii Instagram ni sehemu ya maisha yake, muziki wake anauza huko, anatangaza huko na vitu vingine kama hivyo. Sasa mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ufanye hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.